Ehe, yani afadhali hata nimekuona. Maana huu mguu nao uona hapa nilikuwa nakuja huko kwako.
Samahani, samahani kidogo, napokea simu mara moja. Samahani kidogo.
Haya, sawa.
Hello. Ah, Mwampimbe, habari bwana. Ah, ndugu yangu kitambo. We, wiki sawa, wiki ndo kitambo mzee, hatujaongea. Eh. Nilikuwa nitaka nikupigie sasa hivi, sema sasa. Ye, mambo yameingiliana. Nataka nikupigie nikashangaa unapiga ndugu yangu. Samahani. Ya, haina shida, tunaweza tukaongea. Kwani maongezi yanaweza kuchukua muda gani? Masaa mawili. Masaa mawili. Ile kizima na hii simu yangu si kama ina charge full hapo, ikikata basi haina shida. Ya. Okay. Sasa wewe acha utani wewe. Sasa kuko umetagaje mchana wote huu? Neema hizi bwana, kweli bwana, neema ikikufikia na kufikia kweli ndugu yangu. Mwampimbe. Okay, sasa hivi haina shida, na mimi ndo nafurahi sana kusikia hivyo ndugu yangu. Kama pesa tunaweza tukatengeneza kiasi hicho, na leo kama tunaweza tukapata hiyo 800,000 itakuwa nzuri zaidi, ili kesho ikifika hiyo milioni 2 au 3 itakuwa jambo jema. Bwana, na mimi nilienda bandarini pale nikasema bwana, nahitaji kusafirisha vifaranga kwenda Ulaya. Ya, wakasema bwana na bata tunahitaji. Nikasema kuna ndugu yangu anaitwa Luka Mwampimbe huko.
Tuongee sasa baadaye jamani. Eh?
Bwana huyo dogo Beka bwana, si sasa anakwama wapi? Yes. Okay.
Angalia muda unaenda huko unaenda.
Ah. Mzee baba. Unajua bwana, unajua ninyi watoto wenye hela hela bwana, hata mtu hawezi kuzania kama unamiliki Prado. Da. Ah, see, ni ulipania ile Prado mzee, kama kweli umeipata ile safi sana. Japo niliambiwa gharama kweli.
Vipi sasa?
Mimi bwana, kuna mdogo wangu huyo Beka Bosco huyo nilimwagiza juzi kati aniletee bajaji 8. Si nikwambia nataka nifanye pia biashara ya bajaji hapa mjini eh? Yeah, akaniambia bwana blaza, ushuru unajua huku China bwana. Nikamwambia ushuru nini, tutalipa hela shilingi ngapi bwana? Usijali, lakini usijali. Yaani mambo yote yatakaa sawa.
Angalia muda unaenda jamani.
Bwana. Sema mwenyewe wangu tulia basi. Hela hizi.
Muda unaenda tatizo jamani, mimi nimesimama hapa.
Muda na hela nini? Na wewe mwenyewe umefuata hela. Subiri sasa hela. Bwana. Ah, bwana kuna jirani yangu hapa bwana alikuwa anazima nani hapa. Haina shida.
Mimi ukatana na azima mimi.
So sasa ndugu yangu unashughulikia na mimi passport hapa angalau mwezi wa ngapi nitakwambia ndugu yangu wewe niandalie bwana nani tiketi sasa mimi nataka niondoke. Maana mimi sijai nakwambia mwisho kabisa nimekanyaga mwisho wa Arusha. Hata Kenya hapo sija.
Ina maana mtoto umekaa hapo najua unaongea na simu, nimesimama na kusikiliza najua unaongea na simu. Kumbe unaongea na simu. Haya, pokea hiyo simu sasa. Pokea hiyo simu uongee, pokea.